Dying process, and then he would be very much front and center. When Oscar makes his rounds, he walks around the unit, checking in on the 40-some patients on the floor. He only stays with patients if they really are at the end of life.
Oscar. Oscar alikuwa ni paka wa matibabu ambaye mwaka 2005 aliishi katika kituo cha uuguzi na urekebishaji cha Stillhouse huko katika Providence, Rhode Island nchini Marekani. Alikuja kujulikana mnamo mwaka 2007 alipoangazia katika nakala ya daktari wa magonjwa ya watoto Dr. Davis Dosa katika jarida la New England la tiba. Kulingana na Dr. Dosa, Oscar alionekana kuwa na uwezo wa kutabiri kifo kinachokaribia cha wagonjwa mahututi kwa kuchagua kulala karibu nao saa chache kabla ya umauti kuwakuta wagonjwa hao. Nadharia hii na uwezo huu ni pamoja na kwamba Oscar alikuwa akizingatia zaidi ukosefu wa haraka kwa wagonjwa kama hao, na aliweza kunusa kemikali za kibiolojia zinazotolewa na seli zinazokufa. Uwezo mkubwa wa Oscar ulikuwa ni mada katika kitabu cha Dr. Dosa cha mwaka 2010 kilichoitwa Make Rounds with Oscar na The Extraordinary Gift of Ordinary Cat. Oscar alikufa akiwa na umri wa miaka 17 mnamo Februari 22 ya mwaka 2022 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Oscar alikuwa ni paka wa matibabu ambaye alikuwa ni mmoja wa paka 6 waliopitishwa mwaka 2005 katika kituo cha uuguzi na urekebishaji cha Stillhouse huko Providence ya Rhode Island nchini Marekani. Stillhouse ambayo inajitolea kama kituo rafiki ambacho huruhusu aina mbalimbali za wanyama kipenzi kutembelea hospitalini hapo, na pia huweza kukaa huko kwa kuwa ni kitengo cha vitanda 41 ambacho hutibu watu walio na ugonjwa wa Alzheimer ambao wengi wao kwa ujumla hawajui mazingira yao. Oscar alifafanuliwa kuwa asiye na uhusiano na si paka ambaye ni rafiki kwa watu. Kwa nyakati fulani alionekana mkorofi, mfano kuwazomea watu alipotaka kuachwa peke yake. Lakini uwezo wake na utabiri wa kifo ulielezewa na Dr. Dosa. Baada ya Oscar kuwa Stillhouse kwa karibu miezi 6, wafanyakazi waligundua kuwa Oscar mara nyingi alichagua kulala karibu na wagonjwa ambao walikufa ndani ya masaa kadhaa baada ya kuwasili kwake. Ilionekana kwa wafanyakazi kana kwamba Oscar alikuwa akijaribu kuwafariji na kuwapa watu shirika wanapokufa. Joan Teno, daktari katika Stillhouse, alifafanua na kusema kwamba paka huyo si kwamba paka huwa hapo mara zote na wagonjwa hao, lakini paka huyo daima hufanikiwa kuonekana na inaonekana kuwa katika saa 2 zilizopita. Baada ya Oscar kutabiri kwa usahihi vifo vya wagonjwa 25, wafanyakazi walianza kuwapigia simu wanafamilia wao kuja kukaa nao kwa ajili ya kuwafariji mara tu wanapogundua paka yule amelala karibu na wagonjwa hao. Na hii ni kuwaarifu na kuwapa fursa ya kuwaaga wapendwa wao kabla ya kifo hicho kinachotarajiwa kuwatokea hapo baadaye. Oscar alitengeneza vichwa vya habari vya kimataifa mwaka wa 2007 baada ya New England Journal of Medicine kuchapisha makala kumuhusu na daktari wa watoto wa Stillhouse Dr. Davis Dosa. Kufikia mwaka 2015 iliaminika kuwa Oscar alitabiri kwa usahihi vifo vya wagonjwa 100. Daktari Teno na Dosa walidhani kwamba Oscar alikuwa akiitikia harufu ya kemikali inayotolewa wakati wa mtu alipotaka kufa.
Na pengine harufu nyingine iliyotolewa wakati wa kifo. Hivyo paka huyo aliweza kunusa na kuelewa kuwa mtu huyu mwisho wake umewadia. Na shirika la CBS News lilishauriana na wataalamu kadhaa wa wanyama ambao walikuwa wanadhani wana nadharia mbalimbali kama vile kwamba Oscar anaweza kuwa alisikia harufu ya kemikali ambayo hutolewa kabla ya umauti kumkuta, na kuhudhuria kwake katika vyumba na harufu inaweza kuwa ni namna ya kujifunza jambo fulani, au kwamba alikuwa akipata utulivu na ukosefu wa harakati katika chumba baada ya harufu kali iliyokuwa ikimsumbua ya seli inayokufa. Lakini watu wengi wanadai kuwa Oscar hakuwa na uwezo wa kutabiri kifo na kwamba ilikuwa ni kesi ya upendeleo